Nimesemaje? Huu mzimu wako humu ndani mimi nataka utoe.
Mbona nifuatafuata sana wewe?
Sasa mimi nakufuatafuta na nini?
Yule hatoki humu ndani.
Nimekwambiaje? Nisikilize vizuri nikwambie. Nimetoka huko nilipotoka, nimekuja hapa kupumzika. Sio kusikiliza maneno ya mzimu wako humu ndani. Nimeshachoka. Upo? Shida nini? Ni kumbe wa nani?
Wa kwako anakuhusu.
Hasa kama nihusu, nisingekwambia umtoe humu ndani.
Sasa nasema hivi, mwanangu hapa haondoki na ndo kafika.
Wewe unamwona mtoto yule? Yule mtoto mzimu yule.
Ndio mtoto, ni mtoto.
Sasa angekuwa mtoto ungemfungia ndani huko. Kama mimi dadako, yule hapa atatoka.
Nitakuchapa makofi.
Kaka, kunipiga makofi huwezi, kunifanya chochote kile kakaangu huwezi.
Mimi naondoka, mtoto atoki.
Nimekwambiaje huyu mtoto humu ndani atatoka.
Wewe Wande, mbona upo katika hali hiyo rafiki yangu? Wande, niweke wazi, kwani kuna vitu unanificha? Wande, niweke wazi, mimi ndiyo rafiki yako, mimi ndiyo ndugu yako. Usiponiambia mimi, utamwambia nani?
Dibwe, wewe ndo rafiki yangu hapa kijijini. Ni kweli ndugu yako nina matatizo. Hivi unakumbuka kile kikao cha mara ya kwanza na wale wazee? Unakikumbuka?
Kile nakikumbuka kabisa vizuri.
Sasa katika mambo ambayo walikuwa wakizungumza wale wazee, ni kweli kuna tatizo.
Unasemaje?
Sasa Dibwe, nataka niongee mpaka watu wasikie hapa. Wewe unajua mimi na mtoto. Si unajua? Mtoto wangu ndo mwenye matatizo hayo. Kwa mara ya kwanza ndo nakwambia wewe Dibwe, nakuomba sana nitunzie hii siri. Wewe ndo wa kwanza kujua hapa kijijini, hakuna mtu mwingine anajua. Si unanielewa? Na mbaya zaidi sasa pale nyumbani dadangu hataki kumuona ule mtoto. Dibwe, ungekuwa wewe, damu yangu mimi niipoteze, nipeleke wapi? Hebu fikiria Dibwe, siwezi kuwa sawa kwa hali hiyo.
Yaani kiukweli wewe ni rafiki yangu. Siwezi kusema kwamba nikutelekeze kwa sababu sasa hivi una shida. Kiukweli tutajaribu kujua ni jinsi gani tunafanya ili hili tatizo likuondoke. Na mimi nikuahidi tu rafiki yangu kipenzi kwamba siwezi kumwambia mtu yoyote, na ndio maana umeniamini, umenishirikisha ili tujue tunafanyaje. Sijui kama umenielewa. Haya mambo haya yanaenda vizuri, lakini sasa ngoja niende kwa mama Ndinte meshi kwanza kule.
Ukamwibia miogo.
Nikamwibie wapi bana, na wewe umeanza mambo yako, unaenda kuchukua vilibwa huku.
Haya bwana, nenda.
Nakuletea na wewe kilibwa kimoja uhekenye.
Ah, niletee bwana.
Haya.
Shoga yangu kijiji hiki sasa hivi kuna mambo.
Hey, acha.
Nakwambia.
Ehe, hebu simama kwanza nikuulize kitu.
Nini tena shoga yangu?
Nimesahau ndo maana hapa ndo nimekumbuka. Hivyo siku hizi mbona Siwa simuoni?
Wewe umechelewa. Yaani mimi ndo niko nataka nikuulize sasa hivi shoga yangu. Sio ambao naonekani. Vikao vote hapa tunamuona. Lakini siku mbili simuoni dukani, simuoni vigengeni wala wapi.
Au anaumwa?
Au kagombana na mume wake.
Dibwe huyo anakuja.
Umemuona?
Bali zenu warembo kabisa.
Wewe Dibwe.
Dibwe, mbona tupita hivyo jamani?
Utuoni.
Yaani unashinda hata kusimama kutusalimia?
Wapi watu na wafupi wengine, wewe mrefu. Haya, endelea.
Jamani, sio hivyo, nyinyi muradioshe mmependeza sana.
Ila nimependeza sana.
Ndio kawaida yetu kijijini kupendeza. Ina maana utujui kijiji hiki kama sisi kila siku tunapendeza.
Dibwe, samahani, naomba kuuliza. Siku hizi mbona shemeji yako Siwa hatumuoni?
Ni hiki kijiji kwa umbea wajambo.
Kwa hiyo tulivyokuuliza sisi wa Mbeya,
Sijasema nyinyi sasa.
mbona hatujaenda kuuliza huko kote, tumekuja kuuliza wewe.
Hivi wewe Dibwe, tunakuuliza unatuona sisi wa Mbeya, tena unatuita kabisa kijiji hiki kina Wambea. Ina maana sisi tunafanya kosa kukuulizia rafiki yetu. Tunamuonaga ndio maana tunakuulizia. Sasa hivi hatumuoni.
Haya basi sawa, warembo, nimewasikia mnamuulizia huyu nani huyu Siwa.
Nani huyu? Nani sio?
Sasa kumbe nani?
Umjui ya?
Siwa sio wa hapa, yule tumemuolea kijiji jirani.
Kwa hiyo mmemuoa mkamleta huku na huku tena mkamrudisha huku, ina maana mmemwacha.
Hajachika, ameenda kumtembelea bibi yake.
Ndio miezi mitatu.
Usikonde sasa. Ukiona hivyo atakuwa kagombana na mume wake, aidha kuna tatizo lingine. Kama sawa na mimba, sijui. Tajijua.
Hivi vidada vingine ni virembo sana, vimevaa viryoshe kabisa, lakini mambo yao.
Unanielewa? Sio tu hatakiwi, hatumtaki tena hapa ndani. Sitaki kumuona. Hakuna cha kufikiria, hakuna cha kuwaza. Wewe ndio mama, utajua pa kumpeleka. Sawa? Wewe ndio utajua kumpeleka. Ushamaliza.
Wande mume wangu.
Hakuna cha mume wangu. Mwanaume anaongea, mwanamke anatekeleza. Mimi ndio baba nimesema.
Sawa, mimi ndo mama yake. Na mimi natambua thamani ya huyu mtoto. Sijui unanielewa? Hapana. Ni mwanangu. Halafu pia mimi sikupenda awe vile. Naumia ujue. Nikiwa kama mama naumia. Inaniuma. Sipendi matatizo yale alionayo mwanangu, sipendi.
Nimesema utajua pa kumpeleka wewe.
Kuhusu nini?
Nilikwambia nini?
Unanitania kabisa Wande, unanitania. Unajua kabisa mwanangu nimemzaa kwa shida na mwenyewe unafahamu, sio kama hujui. Mwanangu mimi Wande, jamani, nikamtupe mwanangu.
Namaanisha nimeshakwambia hivyo.
Unamaanisha kitu gani?
Sitaki. Upumbavu ni? Hebu nisikilize. Nimetengwa na ndugu zangu. Nimetengwa na jamii na wanakijiji kwa ajili ya jambo moja tu. Mtoe. Mtoe, simtaki.
Kwa hiyo wewe unaangalia ndugu zako wanakuangalia vibaya, umwangalii mwanao, unaangalia watu hapa kijijini wanakufikiria wewe vibaya. Wewe unatengwa na ndugu, mimi kile niki
Nyamaza dada.
Minza,
Unasemaje?
na matatizo Minza,
Pole dada, pole. Hayo ni mambo ya kidunia.
na matatizo Minza, naumia nikiwa kama mama, siwezi kujizuia.
Pole. Sasa sikiliza nikwambie, hapa bibi katoka, ila akirudi nitamwambia kila kitu.
Mume wangu hataki kumuona, wifi yangu ndo kabisa.
Wanakijiji ndio usiseme. Hivi nimetoka tu mwanangu nimemfungia ndani.
Basi dada nyamaza, bibi akija tu, akirudi tu mimi nitamwambia.
Afadhali Wande rafiki yangu nimekuona. Huu mguu ulikuwa unakuja kwako kabisa. Yaani ninavyoongea na wewe hivi. Yaani kiukweli, ngoja nikuibie siri moja. Kwenye kijiji hapa, wazee wana kijiji wamechachamaa kabisa. Wanataka waitishe mbiu, wapite nyumba hadi nyumba musako. Yaani Wande, shauri yako.
Ibwe, unawaamini sana wazee? Unawasikiliza sana wazee? Unaamini kwamba mimi ndo chanzo cha matatizo? Sasa nikwambie rafiki yangu, mimi ya wazee nimewachoka na siwaogopi. Watachokifanya wao waamue tu, labda wewe ndo uambie ukweli.
Wande, mimi tena niwaambie wazee, wewe Wande, wewe shauri yako, kwa sababu siku hizi umekuwa na kiburi mno. Nikikwambia kitu unanichukuliaje sijui.
Waniache nifanye maisha yangu na hakuna anayejua hili jambo. Wachachamae, wahangaike, mimi hayanihusu hayo mambo. Wewe bwana nenda.
Wande, haya utajiju. Yaani wewe Wande, kila ninachokizungumza mimi nikija kukwambia kitu unanichukuliaje aje sijui, utakoma. Mimi nikikwambia kitu inapasa unisikilize, utajiju. Shauri yako.